Unifinyange, unifinyange, nirekebishe, Baba, nirekebishe, uniinue, uniinue, uniinue. Amen. Mmebarikiwa sana. Songea viti vya mbele. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe asubuhi nyingine tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Keti kwa kiti cha mbele tafadhali. Basi kuna vitu ambavyo tunachunguza, alafu kesho rasmi nitaanza kugusa kuhusu destiny helpers ama destiny helper. Kesho tutaongea hiyo rasmi, na vitu ambavyo tunachunguza pengine mpaka wiki ijayo ni tunachunguza, tunafanya maombi kwa ajili ya destiny helpers. We have destiny connectors, we have destiny destroyers, and we have destiny killers. Tunahitaji kukuwa careful, tujue ni nani hapa tunahitaji na ni nani hapasi kuwa karibu na sisi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tulisema ya kwamba dunia hii unahitaji mtu. Bwana asifiwe. Unahitaji mtu. Siku ya kesho tutaangalia kwa undani kabisa hata how to recognize a destiny helper, because so far mahali umefika na mahali uko, there are destiny helpers ambao already wako in your life. Lakini tutaangalia aina za destiny helpers kwa sababu wako wengi wa aina nyingi sana kwa maisha yako, lakini kile kinafanyikaga ni kwamba hatujuagi huyu ni destiny helper. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri tutambue ni nani huyu ameletwa karibu na mimi. Zima mic zingine. Ni nani huyu ameletwa karibu na mimi na kuna kitu ambacho amekuja kunisaidia. Tuko na watu aina mingi sana ambao wanakuja kwa maisha yako na kuna kitu wametumwa kusaidia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpatia mwanadamu, alimpatia msaidizi. So tunaona in the beginning tunajaribu kupewa picha ya kwamba hauwezi ukaendelea pasipo msaidizi. You need a helper in your life. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba mahali tumefika kuna mkono ya mtu. Najua unafanya kazi kwa bidii sana, najua unafanya hizo zote, lakini tukiangalia tutakosa watu. Na ni vizuri tutambue hawa watu, ndio hata uwe tu tunawaombea. Na tena tuache kuwachukulia huyu ni mtu hivi hivi, na ni mtu ametumwa kukusaidia maeneo fulani ya maisha yako. Sasa in order for you to fulfill your destiny, tulisema number one, tunapaswa kucheck people ambao wako around us. Before we start talking about destiny, kabla hatujaenda huko kwote, kabla hatujaanza kuongea kuhusu vile tutabadilika, vile tutafika, vile nini, kabla hatujaanza kuomba kwa sababu ya wale ambao wanahitaji kutusaidia, kabla hatujatambua, tunaanza kwa kuangalia gari yetu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndege haiwezi toka bila kuchekiwa wapi? Injini. Gari the same. Wakati nasafiri mbali, gari yangu inaendaga inachekiwa kabisa, ihakikishwe iko sawa, kusiwe kuna kakitu katanisumbulia wapi, katanizuilia kuendelea safari. Sijui kama unanielewa.
And that's how we are supposed also to do in our lives. Je, unafikaka mahali unaanza kucheck kama engine oil ya maisha yako iko sawa? Unafikaga mahali unaangalia kama tires ziko sawa? Kuna watu huko na wao walikuwa wazuri, lakini walibadilika, siku hizi ni wabaya, bado umewaweka mpaka saa hii. Maana nilikwambia mwanadamu hubadilika. Wanadamu wanabadilika, wanakuwa wabaya, wanadamu wanabadilika, wanakuwa wazuri. Na unaweza kuwa unajidanganya na uzuri wake wa zamani, na kumbe huyo mtu alibadilika akakuwa nini? Akakuwa simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu hufanya nini? Hubadilika. Hao watu tunaona wanaoana, wanawachana. Unafikiria in the beginning kulikuwa aje? Silikuwa ni malaika, lakini akifika kwa nyumba wanakaa siku chache, baada ya miaka kadhaa mtu anabadilika, anakuwa pepo, anakuwa shetani. Ni yule yule, ni yule, ni yule yule, lakini kunaendelea anabadilika, anakuwa kitu kingine. So nasema hivi, kabla hatujaongea kuhusu kwenda mbali, tuongee kuhusu kutimiza hatima yetu. Na tunapoongea kuhusu kutimiza hatima yetu, je, walio karibu na sisi watasababisha we fulfill our destiny? Lazima tucheck kwanza maisha yetu kabla hatujaongea kuhusu kwenda mahali. Nilikuambia Mungu alikosa kupatia wana wa Israeli utajiri wakiwa Misri, maana waliokuwa karibu na wao hawangewaruhusu wakae na utajiri. Mungu hakuwapa utajiri wakiwa Egypt because walijua hawa watu wanawasurround hawa hawawezi waruhusu wakuwe na chochote. Na ndio maana Mungu alingojea mpaka siku ya kuwatoa ndio nitawapatia. Siku ya kuwatoa ndio nitawapatia. Maana kuna vitu vingine Mungu hataachilia kwa maisha yako kwa sababu ya watu wenye wako karibu na wewe. Kuna vitu Mungu hataachilia kwa maisha yako kwa sababu ya watu wako karibu na wewe. Na kuna vitu Mungu hataachilia kwa maisha yako kwa sababu ya tabia ambayo uko nayo. Because anajua hizi nikimpatia watu walio karibu na yeye hatakaa nayo. Hii tabia haitaweka hii kitu. Sasa Mungu anasema mpaka siku ile hawa watu wataondoka kwa maisha yako, ama wewe utaondoka kwa maisha yako, then maisha yako hapo ndio nami nitaanza kuachilia vitu zako. So kitu la msingi tena sana wapendwa, dunia hii ni watu ambao wako karibu na wewe. Wachana na shetani. Wachana na nani? Wachana na shetani kabisa kabisa. Maana shetani hawezi kuwa kwako na akuwe kwangu. Hawezi kuwa pale na akuwe pale. Wachana na devil, wachana na nani? Watu, mwanadamu. Mwanadamu. Tuko na watu leo wanalia sana na wanaumia na maisha yao ni mbaya sana kwa sababu ya mtu. Si kwa sababu ya mapepo, nisikilize. Kwa sababu ya nani? Ya mtu. Na tuko na mtu leo anaishi vizuri, anakula vizuri, anafurahi sana. Kuna mtu akikaa anasema aki Mungu ambariki huyo mtu kwa sababu ya mtu. Sasa wapendwa, in order for us to fulfill our destiny, tunahitaji kucheki ni nani hao wako karibu na sisi. Tunahitaji kuwacheki kulingana na vile Mungu alicheki mtu. Mungu alimwambia Samueli, mimi naangalia nini? Moyo. Mimi siangalii vile wewe unaangalia nje. Na mara nyingi we are surrounded with good people, but they are not the right people. Si lazima mtu akuwe mbaya ndiye awe ni mbaya kwako. Hapana. Kuna watu ni wazuri lakini hawastahili kukua karibu na wewe. Nilikuambia hii mentality ya kujua dhambi ni vitu mbaya, toa, koma. Kuna vitu vizuri na ni dhambi. Maana watu wanajua dhambi ni usharati, kanisa inajua dhambi ni usharati, kupigana, kuwa hizo madhambi mbaya mbaya. Unajua kuna madhambi mbaya mbaya na kuna madhambi mzuri mzuri, ni mzuri lakini ni sasa mambo ya kujuaga vitu vibaya ndio mbaya, please, huo ni utoto, toka huko.
Tuko na vitu vizuri lakini ni vibaya. Na ndio maana Paulo akasema vitu vyote ni vizuri, lakini si vitu vyote vinanifaa. Hiyo inamaanisha kwamba, wapendwa, sisemi watu ulio na wao ni wabaya, lakini nasema chukua wenye wanakufaa. Mimi sisemi marafiki zako ni wabaya, they are good people. But je, wanakufaa? Hapana, enda chagua good people, enda uchague watu wanaokufaa. Enda uchague watu wanaokufaa, these are the right people. Lakini sisi tumekosa hii elimu, tunapita na kila mtu kwa sababu ni mzuri, tunapita maana tunaangalia uzuri wa watu, lakini hatuangalii je, ni mzuri, lakini je, ni mzuri kwangu? Maana sio kila kitu mzuri ni mzuri kwako. Sio kila mtu mzuri ni mzuri kwako. Sasa hatutaangalia mtu ni mzuri, kenye nitaangalia je, yeye ni mzuri kwangu? Number 2, ananifaa. Number 3, is he the right person to be close to me? Haya ni mambo tunapaswa kuchunguza na kuhakikishia bila kukudanganya. Kuna vitu vingi uliomba na jawabu yake hayuko kwa maombi, jawabu yake iko kwa kurekebisha marafiki. Kuna vitu vingi ulifunga ukaomba Mungu alete mabadiliko kwa maisha yako, na Mungu akakwambia mabadiliko iko kwa kubadilisha watu walio karibu na wewe. Maana ni uchanga na ni utoto wa kiroho, bado kiwango umefika unafikiria kila kitu ni kuomba. Hapana, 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 kila kitu sio kuomba. Jawabu ya vitu yote haitawekwa kwa maombi. Nisikilize. Kuna watu Yesu aliombea, kuna watu Yesu alichukua matope akaweka mate akaweka kwa macho yao na wakaona. Hakuanza Baba katika jina la Yesu na kuombea. Kuna watu Yesu alipata akamwambia inuka, chukua godoro lako enda. Kwa sababu kuna jawabu zingine ziko kwa action. Haya. Kwa sababu jawabu zingine ziko wapi? Kwa matendo. Si kila jawabu wapendo iko kwa maombi. Hawezi ukaniambia kama shida tulio nao katika taifa letu la Kenya. Let me tell you, si maombi peke yake itasuluhisha. Si maombi peke yake itasuluhisha. Hata shida zingine tuko nazo saa hii ni makosa ya kanisa. Maana kanisa ilichukulia siasa ni mbaya. Siasa si mbaya, iko mbaya kwa Bible. Sasa mtu mbaya akifanya siasa utaona siasa ni mbaya. Sasa siasa si mbaya, maana wapendwa, hatuwezi ishi bila siasa. Angalia kwa Biblia, kila mfalme alipewa kuhani. Kulikuwa na prophet wa kila mfalme. Hiyo ni politics, alikuwa anawekwa hapa ya kufanya. Lakini sasa Kenya, style yetu ya kufanya siasa ni mbaya, imejaa matusi, imejaa nini, imejaa nini. Na kupitia hiyo kanisa ikakosa uwerevu, watu wakaanza kusema siasa ni mbaya, siasa ni mbaya, siasa ni mbaya. Kama kulikuwa kuna watu wanataka kukuingia kwa siasa kwa kanisa, wakaona ni mbaya na ni dhambi, wakawacha. Sai vitu vingine havihitaji maombi, vitu vingine vinahitaji tukuwe na MPs wameokoka wa deal na issues kwa parliament. There are things haitabadilishwa na prayers, itabadilishwa na kutuma watu kwa parliament. Sasa saa hii tuko na shida, na shida nyingi tutakuwa nayo ni kwa sababu tulidiscourage siasa kwa watu wa kanisani. Mimi sipaswi kuingia kwa siasa, lakini nafaa kuencourage wadada, wamama, yule anataka kukuwa MCA, yule anataka kukuwa MP. Tunakuombea uende kwa jina la Yesu. Ndio wale wakisema mambo na ushoga, tuko na watu wengi wameokoka wanasema hiyo haitapita, tutaiangusha. Vitu vingine haiangushwi na maombi, vitu vingine inaangushwa na kura. Sasa saa hii angalia mahali tunaenda, Wakristo tukicheza tutaumia. Mahali tunaenda, Eastleigh itajengwa kila mahali Kenya. Eastleigh. Unaelewa hiyo lugha ninaongea? Eastleigh inajengwa kila mahali Kenya. Nao watu wanazaana, wanazaana. Sasa zile sisi tunasema siasa ni mbaya, siasa ni mbaya, Waislamu wanafanya nini? Wanasponsor watu.
Wanafanya nini? Wanasponsor watu yao because wanajua hapa tunahitaji kusema Allahu Akbar na tunahitaji wengine waende huko wa debate. There are things zinahitaji kukuwa debated. What am I trying to say? Kuna vitu vingine kwa maisha yako si prayer zitajibu, ni wewe utatoa watu fulani wako kwa maisha yako, ndio problem ya maisha yako. Tuko na historia. Last week tulikuwa tunaongea kuhusu prolonged family battles. Tuliangalia familia ya Elimeleki. Alipotoka Bethlehem ya Yuda akaenda Moabu, hakukuwa na shida, alienda mahali kuna shida. Wakati Naomi alitoka, maisha ilikuwa mzuri. Elimeleki alipopeleka familia yake wapi? Moabu. Kifo ilikuwa Moabu. Elimeleki hakukuwa na shida. Mahali alienda ndio kulikuwa na shida. Siku ile Naomi alitoka, hata Ruth alipata mume. So shida zingine mpendwa, usiombe, toka. Maana si wewe uko na shida. Kenye inasababisha shida ikupate ni kwa sababu ya pahali wewe uko. Na ni vizuri kukuwa na hii wisdom. Ni vizuri kukuwa na hii wisdom ya kujua ni mimi niko na shida ama ni mimi niko kwa shida. Tofautisha hizo vitu mbili. Mungu akamtuma Noa, Jona aende wapi? Nineve, si ndio? Mashua ya wenyewe ilikuwa inaendelea vizuri, haikukuwa na shida. Alipoingia kwa hiyo mashua, watu walipoteza mali yote, container zote, watu wametoa Dubai, watu wametoa China, walitupa wakifikiria ni mbaya. Na anasema tangia mtoke pahali mlitoka, si meli ilikuwa inakuja vizuri. Mngekaa chini muulize ni nini imeingia ama ni nini imetoka. Saa zingine kwa maisha yako jiulize ni nini imeingia ama ni nini imetoka. Ni nini mpya imeingia kwa maisha yangu? Hao watu walitupa wakatupa wakatupa, shida haikutatulika kwa sababu mashua yao haikuwa na shida, lakini kulikuwa na mtu aliye na shida ndiye aliingia ndani. Sasa kwa sababu aliingia ndani, kikasababisha yote ikuwe na shida. Jamaa alipotoka, mashua ilikuwa sawa. Kuna watu wameingia kwa mashua yako, nasema siku ile watatoka, mashua yako itapata amani, biashara yako itafanya vizuri, maisha yako itafanya vizuri. Na sisemi hao watu ni wabaya, hawa watu ni wazuri, but you don't need them, maana hawana manufaa kwako. They are not the right people in your life. Kuna watu lazima utatoa kwa maisha yako na kuna watu lazima utatoka. Mambo ni mawili, fukuza ya kufukuza na ya kutoka toka. Mambo ni mawili, kwa sababu hizi ndio zimekuzuilia kuchukua mwondoko uende mahali unaenda. Hizi ndizo zimezuilia wewe kufulfill your destiny. Hizi ndizo zimesababisha kazi yako ni kuona vitu, lakini kenye unaona haufiki mahali unaona. Wapendwa, unapaswa kufika penye unaona. Maono, kila mtu ana maono ya biashara. Ni nini unaona? Unaona vipi juu ya biashara yako? Kila mtu ako na mahali anapeleka hii biashara. Kila mtu kuna mahali anapeleka maisha yake. Mimi ninaona baada ya miaka 2 sitakuwa jinsi nilivyo, because nilikwambia destiny ni mbili. Destiny nyingine ni wewe kukua vile Mungu anataka ukue. That's also your destiny. So destiny is for you to change also. Kuna vile unataka life yako ikue, na kuna mahali unaona unapaswa kufika. Some few days ago niliwaambia, kila mara nimeota mara kadhaa Mungu ananionyesha mhubiri fulani. Kila mara, na nikakwambia siangalie huyo mhubiri, simsikilize, sifanyi chochote kumhusu, lakini kila mara naona nikiwa na yeye. Kila mara naona nikiwa na yeye. Hiyo ni hapa, hiyo ni huku, ama hiyo ni huko. Ukiona mtu yoyote kwa ndoto yako anafanya kenye unafanya, lakini anaifanya kwa ukubwa, ako huko, ako hapa, ama ako huko, ako huko. So Mungu anakuambia nini? I'm taking you there, but it's upon you kama utakubali kufika huko. Nani alikuambia mahali kote Mungu atakuonyesha utafika? Itakugharimu wewe, itakugharimu wewe.
Mpango wa Mungu ni kutoa wana wa Israeli wote wafike wapi? Kanani. Walifika? Ni wangapi walifika? Ni wawili, ni watatu ama ni wangapi? Joshua na Caleb. And they were about 8 million. Wangapi ndio walifika? So Mungu ni mwongo. Mungu atimize ahadi zake. Kasoro na shida ilikuwa ni ya nani? Ni ya nani? So wewe unaweza kuwa kikwazo cha destiny yako. Sorry. Wewe ndio unaweza kuwa kikwazo cha destiny yako kwa njia ya namna hii. Kwa kutokutoa watu fulani kwa maisha yako, kwa kutokutoka mahali kwingine, na kwa kutokubadilisha tabia zingine. Hizo ndio zitakuzuilia penye Mungu amekuonyesha unaenda, hautafika. That's why nilisema ya kwamba kuna watu wengi walipewa unabii, hata siku za hizo unabii kutimia zilishapita. Ngo wanabakigi tu, niliambia kwa itimii, kwa sababu walijua akisema atakubariki hakuna atakayezuilia. Amekwambia nakupeleka huko. Lazima ujipange vizuri na ujue sasa ni nini sitaenda nayo huko, ni nini ambayo nikifuatana nayo huko sitafika. Uanze kuziondoa, uanze kuziondoa, uanze kuondoa. Kwa sababu gani? Kuna mahali Mungu ameniambia ananipeleka. Genesis chapter 12. Hii message ni ya action, sio ya prayers. I don't want you to go and pray. I want you to go and take action. Useme mama nani sasa? Ako karibu sana, sasa nitacheza mbali na yeye. Kuna watu kila siku hufai kuonana na wao. Kuna watu unafaa kuonana na wao hata maybe tu accidentally. Sasa shida wewe hujui watu wa kuonana na wao kila siku, watu wenye hata hufai kuonana na wao. Mtu anaweza kujaje kutembea kwa nyumba yako asubuhi na hana haraka ya kutoka? Those are some of the useless people unafaa kufukuza kwa maisha yako. Mtu anaweza tokaje akuja kwa nyumba yako saa 2 asubuhi na hana haraka? Amekaa tu, sione kini kitu hakina kazi. Ni nini kinakuletea kwa maisha yako, kitakuongelesha nini? Angalia geni hata masaa ya marafiki zako wanakutembeleaga saa. Unajua kuna masaa si ya kutembelea watu. Lakini sasa wewe unatembelewa na kimtu hakina kitu ya kufanya. Ndio unaona kinakuja asubuhi, hata akipiga hesabu wewe unaenda job. Sione hao ndio watu ambao hawafai kukanyaga nyumba yako. Yes, kuna watu hawafai kuingia kwa nyumba yako. Kitakuja tu kikae pale ndi kipigishe wewe mastori za upuzi. Mimi nikipita kwa biashara yako nikikupata na customers sitasimama, huwa ninapita. Either nikusalimia mdomo, hello. Na kama kuna uwezekano kusalimia na mkono sitasimama, hip hop na nitoke niende. Niko na akili, uko na customer na uko kwa kazi. Na kama niko na maneno na wewe nitakuwa time masaa yenye najua hii masaa ni sawa. Masaa za jioni jioni. Lakini mtu anakutembelea asubuhi. Unajua nimesema nikutembelee, watu watembeleaga asubuhi. Watu ambao hawana vitu ya kufanya wako tu ndio wanatembeleaga watu asubuhi. Na tena watu watembeleaga ovyo ovyo. Angalia rafiki yako mwenye anakutembelea ovyo ovyo. Hawa ndio watu nasema toa. Hiyo inakuambia hakuna kitu wanafanya. Kwa nini usikuwe na marafiki ambao they are very busy? Very busy. Nilikuwa nimepanga kutembelea jioni lakini nilifika kwa nyumba nimechoka. Unasema haleluya, huyu ni rafiki. At least mchana mzima kuna kitu alikuwa anafanya. Wengine mpaka hata wanaendaga kutembelea watu saa 3 ya usiku. Saa 3 ya usiku naenda kutembelea mtu. Genesis chapter 12 verses number 1. Bwana akamwambia Abrahamu. Tunajua chapter 11 tunapewa mambo na Kora baba yake Abraham. Na kitu tunaona ni kwamba Abraham ana shida. Abraham ako kwa shida. Sijui kama kuna kitu nimekupatia umechukua kwa maisha yako. Ni wewe uko na shida ama ni wewe uko kwa?
Ni wewe uko na shida ama ni wewe uko kwa shida? Ujue ukiwa uko kwa shida automatic utakuwa na shida. Ukiwa kwa shida automatic utakuwa na shida. So chapter 11, baba ya Abraham tunamjua ni nani? Anaabudu sanamu, amtumikii Mungu, si ni sawa? So tunasema ya kwamba Abraham ako wapi? Kwa shida, lakini Abraham hana shida. Na Mungu ana mpango na nani? Mungu kuna vile anataka Abraham akue. Mungu ako na destiny kubwa sana ya huyu mtu, lakini akajua mahali inaanziaga. Wapendwa, hapo ndio inaanziaga. Wapendwa, ninarudia tena, mahali inaanziaga ni utoke ama uwatoe. Ni utoke katikati yao ama uwatoe kwako. Hapo ndio inaanziaga. Yesu alipoenda kuappoint the disciples alianzia wapi? Walikuwa wanafanya kazi ya samaki. Aliwafanya aje? Aliwaambia follow me. What does that mean? Penye mnafanya, penye muko, tokeni. Separation is number one. You need to separate yourself. Sijasema uchukie mtu. Sijasema uone nao watu nimewaambia si wabaya, ni wazuri, lakini hawana manufaa kwa maisha yako. Sasa Mungu ana mpango na Abraham, na destiny ya Abraham ni kukuwa nani? Baba ya mataifa. Actually, hiyo ndio ilikuwa malengo ya Mungu juu ya Abraham. Wewe ni baba wa mataifa. Sasa Mungu akajua Abraham ndio ufike huko penye huko, lazima kwanza tukutoe hapo. Hata Mungu anajua, hata Mungu anajua ukiwa mahali pabaya unahitaji kutoka kwanza. Hata Mungu anajua ukiwa surrounded na watu wabaya wanahitaji kutoka kwa maisha yako kwanza. Mungu akajua huyu ndiye akuwe baba ya wengi, kwanza lazima nimtoe huko, maana penye yako haitamruhusu kuenda na kukua vile nataka akue. Bwana akamwambia Abraham, number 1, toka wewe. Nani? Nani ameambiwa atoke? Kiswahili yangu inasema vizuri, wewe. Mungu angeambia Sara atoke. Mungu angeambia mtu mwingine wafanya kazi. Maana unajua ukitoa baba wa nyumba, kila kitu iko chini yake, yote umefanya nini? Umetoa. Na Mungu akakuwa vizuri. Toka nani? Wewe. Nani? Wewe. Enda, sikutume uombe, enda ujue ni nani. Unafaa kusema ni wewe, toka kwa maisha yangu. Ni wewe, toka kwa maisha yangu. Ni wewe, toka kwa maisha yangu. Ni mimi nitoke huko. Ni mimi nitoke huko. That's why unafaa kuelewa Psalms chapter 1 verse 1. Amebarikiwa mtu yule ambaye hakuenda, hakusimama, hakukaa. Ni wapi unaenda? Ni wapi unasimama? Ni wapi unakaa? Inajalisha na destiny yako. So tukitoka hapa kuna mahali leo naenda eka X, huko siendi tena. Na sijasema huko ni kubaya. Kumbuka hatusemi ni kubaya, lakini tumesema ya kwamba hizi huko hakutachangia kuenda kwako. Kuna mahali unapaswa kusema siendi, siendi, siendi tena. Namba 2, kuna mahali unapaswa kusema tena sitasimama hapa, sitasimama hapa, sitasimama hapa. Na kuna mahali unapaswa kusema sitakaa, sitakaa, sitakaa. Maana unapaswa kujua mahali pa kuenda, unapaswa kujua mahali pa kusimama, na unapaswa kujua watu wa kukaa pamoja na wao. Hiyo ndio maisha yako. Lakini kwa sababu hatujui mahali tunaenda, hatujui tunafaa simama na nani, hatujui tunapaswa kukaa na nani, tunasimama na kila mtu, tunaenda kwa kila mtu, tunakaa na kila mtu. Ndio imekuwa mzigo mzito ya sisi kutoka kwa stesheni. Ndio basi yetu haijajaa mpaka wa leo. Kuanzia leo chunga, chagua, angalia ni wapi unaenda, ni wapi unasimama, ni nani unasimama na yeye, ni wapi unakaa, ni nani mnakaa na wao, mnaongea nini? Kwa sababu unapaswa kuelewa maongeo mengine huwa yanakunajisi. Kunajisiwa huwa kunaleta uzito. Aha. Wakati unasikiliza miziki ya ulimwengu itakufurahisha, lakini inakunajisi. Hau backslide, haufanyi nini? Hau backslide. Maana ujue uliokoka kwa njia gani? Kwa kumwamini Yesu. So bado unamwamini.
Lakini sasa shida itakupatia spiritually, unakuwa mzito. Uzito inamaanisha utajuaje wewe ni mzito? Kuomba inakuwa ngumu, mambo ya Mungu inakuwa ngumu. Inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo vinanajisi mwili wako ya kiroho. That's why kukaa na watu lazima ujue ni nini mnaongea na hao watu, ni nini wanaongea. Naweza kuwa siongei, lakini nasikia inanajisi mwili wangu, nafsi yangu inanajisiwa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sasa lazima you mind ni nini mnaongeaga na watu. Ni nini unaangalia kwa TV yako? Ni nini unaangalia kwa simu yako? Kwa siri hakuna mtu anajua, lakini ujue za kuchafua wewe na zitakupatia uzito. Kuamka uende kufulfill your destiny itakuwa ngumu. That's why vitu zingine ndio ni afadhali uache, kwa sababu zinakupatia wewe ugumu. Zinakupatia ugumu na zinampatia shetani kazi rahisi, maana sasa anaanza kupata ni sasa kuna kitu unainua yake ndani yako. Ni nini ilimsababisha shetani akakimbia akaingia ndani ya Judas? Kwa sababu Judas alikuwa anahepa mikutano anaenda na wale. So shetani akaona kuna kaidea kangu akona. So shetani akasema mimi nafuata idea ya, akaenda aka empower the idea ambayo Judas alikuwa nayo. So we need to be very careful. Ni nini unaangalia kwa TV yako? Ni nini unaangalia kwa simu yako? Wale watu mnakaa chini mnaongea nao, ni nini mnaongea? Mnaweza kuwa tu mnaongea ndio, lakini ujue inanajisi mwili wako. So kuna vitu inaweza anza kuongewa hapo ukatoka. Kwa sababu gani? Nyinyi mtanifanyia kazi ngumu ya kuenda mahali naenda. Kumbuka kingdom ambao uko huko, kingdom ya light. Na shetani anatafuta tu kitu tu kidogo hivi tu. Sio kidogo ndio ilituma shetani akakimbilia mwili ya Musa. Si alikimbilia mwili ya Musa? Ule anaitwa nani? Joshua kuhani. Ni Joshua kuhani eh? Alikuja akasema huyu mtu ako na vitu zako. So kuna vitu ambavyo vinampatia shetani kazi rahisi ya kukuzuilia kutoka mahali unapaswa kutoka. Pengine leo tukikuangalia unapaswa kuwa umefika huko, lakini umejiwekea uzito mingi. Wapendwa, lazima tuangalie ni nini, ni nani na nini na nani wanataka kutoka. Akaambiwa toka wewe, wewe ndio nimekuambia. Toka wapi? Katika nchi yako, maana iko na shida, wewe hauna shida. Namba 2, na kwa jamaa zako, maana baba yako anaabudu miungu. Toka hapa. Na hatuwezi toa baba yako, maana hapa ni kwake. Ah, haleluya. Kuna watu huwezi watoa, lakini unaweza ukawatoka. Na nyumba ya baba yako, sitaki, nataka utoke kwa nyumba ya baba yako, maana ndio iko na problem. Najua kuna kashamba umegawiwa, lakini umegawiwa kashamba ka baba yako, hiyo ni nyumba ya baba yako, na baba yako ameinua madhabahu mbaya. Alafu sasa nataka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na hiyo ni destiny ya Abraham. Toka kwanza, nitakuonyesha. So kuna mahali ambapo uko kumekuzuilia kuona. Hahitaji kuomba. Hapa si baba naomba nifungue macho. Hapana, hapa si maombi utaomba. Hapa ni kwa sababu ya mahali huko ndio network haishiki vizuri. Geukia mwenzako mwambie tafuta network. Si ukienda village kwenu hii maneno unajua. Ukienda ukiwa town si network inashika mzuri. Ukienda village inakataa, unaanza kutafutilia wa? Na watu wa village wanakuambia, unaona kwa ile kona. Enda hapo, hapo itashika. Geukia mwenzako mwambie enda mahali utasimama vizuri utaona. Mungu anaanza kukwambia toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, toka hapa, alafu nitakuonyesha. Ujumbe huu ni Mungu anaongea na wewe. Anakuambia enda uangalie ni wapi na wapi unafaa kutoka. Enda toka, enda toka, enda toka. Ukimaliza tu kutoka automatic I'll show you. Oh my God. Kwa hivyo siwezi kukuonyesha ukiwa kwa nyumba ya baba yako. Huwezi ona ukiwa huko, you become blind ukiwa hapo. Lakini toka tu.
Wewe utashangaa ni nini imefanyika kwa maisha yako. Kuna watu tu ukitoa tu karibu na wewe utaanza kureason. Utaanza kureason. Ideas zitaanza kukua downloaded. Kuna watu tu wakitoka kwa maisha yako na kuambia vitu inaanza funguka. Unaanza kukua na vitu mpaka unashinda hivi vitu yote ilikuwa imezuiliwa na nani? Baada ya kutoka Mungu anamwambia nitakuonyesha. Nitafanya nini? Nitakuonyesha. In verses 2, nami nitakufanya. Baada ya kukuonyesha nitakufanya. Oh God. Kwa sababu Abraham, kuna mahali unafaa kwenda na kuna vile unapaswa kukua. Oh. Sijui kama mtu anashika hii. Sijui kama kuna mtu anachukua hii. I wish ingekuwa ni conference. Niwe ni kipindi ninafanya mpaka jioni. Sikiliza. Toka, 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 nitakuonyesha mahali unae. Alafu namba 2 nitakufanya. Nimekuambia uko na destiny mara ngapi? Kuna mahali unaenda na kuna vile unapaswa kukua. Oh my God. Kuna vile Abraham nitakufanya kwa sababu kuna vile unapaswa kukua. Abraham, wewe vile uko hapa, hii si maisha yako Abraham. Abraham, hapana, hufai kukua hivi. Hapana, hufai kukua hivi. That's why ukiangalia finishing ya Abraham ilienda na change mpaka ya majina. Vitu mingi Mungu akamfikisha akuwe vile ambavyo alikuwa anafaa kukua. Wapendwa, kuna vile unapaswa kukua. Sijui kama unajua destiny ya vile unapaswa kukua. How you are supposed to become. That's your destiny. Destiny sio ile ya kwenda peke yake. Even you becoming. Hallelujah. Kukua vile Mungu amekupangia maisha yako dunia hii ikue hivyo. That's your destiny. Hiyo ni hatima yako. Na Mungu anamwonyesha hatima mbili, anaongea kuhusu hatima mbili, hatima ya mahali unafaa enda, that's where you are supposed to be, na hatima ya vile unapaswa kukua. Hakuna shida mbaya sana dunia yetu. Turudi nyuma kidogo. Wana wa Israeli walitoka kuenda kwa destiny yao, lakini wana wa Israeli hawakukua vile walipaswa kukua. Turudie tena, turudie tena. Wana wa Israeli walitoka kuenda mahali Mungu anawaambia waende, lakini wana wa Israeli hawakuchange kukua vile Mungu alitaka wakue. Hiyo ndio iliwazuilia kuingia Kanani. So Mungu anajua kule ninakuitia, change yako itakufikisha huko. The old you will not allow you. Oh my God. The old you will not allow you. The old you itakuwa hindrance ya maisha yako, itakuwa kizuizi, itakuwa pingamizi. Angalia vile wana wa Israeli walikuwa wanaongea. Shida yote ikiwatokezea walikuwa wanaongea wapi? Wako Misri. Wako Misri. Wametoka. Wanaenda wapi? Kanani. Ni nani anawaongoza? Mungu. Lakini sasa shida ni kwamba walikataa kubadilika. I think Numbers chapter 14 ndio Mungu alitokea hapo. Akaambia Moses, sasa kuja hapa. That's why sisi pastors msituonage ni malaika, hata sisi tunachokaga na watu. Ukisikia umefika mahali umeambia mtu mlango ndio ile, hata Mungu alichokaga na wao. Akaambia Musa, sasa sikiliza, mahali imefika. Mungu alitumia natumai neno madharau. Hao watu wamenifanyia nini? Madharau. Yaani hiyo umbali yote nimetoka na wao, hiyo miujiza zote nimewafanyia, bado tu wanalalamika. Hii ni madharau wako nayo. Sikiliza Musa, watakufia huku wote. Ni mara ngapi Mungu alichoka na hao watu? Wacha Musa. Unajua kuna saa zingine Musa alikuwa na advice Mungu. Kwa sababu kama kuna watu wanafaa kuogopa duniani ni wanadamu. Wanadamu wanaweza kukupitisha vitu ukajua peke yako. Wanadamu wanaweza kukupitisha kitu ukajua tu peke yako kwa sababu ya watu. Mungu akaambia Musa, sikiliza. Hii watu hakuna time ya kuchange. Hii watu tu ni kufungua chini, imeza ya watu niinue kizazi kingine.
Yaani Mungu aliona afadhali ku raise another generation than changing these people. Muombeage pastors. Kama kuna mtu usiwahi piga dunia hii, usiwahi piga pastor. Kama kuna mtu dunia hii usiwahi piga, ni mtu anaitwa pastor. Usipige pastor. Kama Mungu alisema tu ardhi ifunguke waende wote. Sasa tupigie hesabu na je, sisi mapasta wale. Una raise somebody from nothing. From up to something. Akishakuwa something, anatumia something kukupiga. Hautamshoot, hauta. Aya, una raise somebody from nothing, anakuwa something. Anakusanya kusanya watu wakutoe. Sasa unashindwa. Nilikuwa na kuempower uinuke kinyume na mimi, ama nilikuwa na kuempower ufanye nchi? A pastor. Kama kuna watu mimi siwezi hata nisikie watu wanasema niko muzi, siwezi ingilia pastor, wachana pastor. Maana pastor ndiye anajua viatu ya pastor. Wewe kama si pastor, wachana na pastor. Ukisikia watu wanapiga pastor, pastor nani, pastor nani, toka hapo. Kwa sababu sijui kama wewe ukipewa hiyo kazi unaweza ukawezana naye. Mwingine alisema, sijui alisema ni afadhali kuoa bibi mwalimu ama uolewe na mwalimu. Alisema sasa uoe bibi mwalimu. So wale hamjaoa muoe walimu. Because anasema kwa shule ya public anadili na watoto 100. Weka moja kwa nyumba utamsumbua. Maana ana experience daily. Ana wanafunzi ngapi? 100. Wanamkula kichwa. Weka moja kwa nyumba, hawezi mkula kichwa. Hata watu wengi wanapigaga pastor, wanapigaga pastor. Na watoto wake wawili kwa nyumba. Aha. Watoto wako wangapi? Wamekushinda. Sasa mimi si watoto niko na wao, niko na watu wana akili kama wewe. Na nimekaa nao miaka 15. Si wachane na mimi. Si wachane na mimi. Kutokubadilika kwao ndio kuliwazuilia kufika mahali Mungu alikuwa anataka waende. So tunaona ya kwamba tunapaswa pia kushughulikia kubadilika kwetu. Maana kubadilika kwetu kutatufikisha mahali Mungu anataka tuende. Kila mara ukitaka kufika kule, change your mindset. Biashara yako umeonyeshwa uipeleke wapi? Please change hapa kuhusu biashara. Change. Because Mungu anasema forget the former things. Do not remember the former things. Why? Because I want to do a new thing. Why? Kutokuacha the former thing zinazuilia kitu mpya kutendeka ndani yako. Na mimi nimekuja kuongea na wewe. Ndio ufike mahali unaenda, unahitaji kuchange. Unahitaji kuchange. Unahitaji kujiachilia kwa Mungu akubadilishe. Tuacheni ku waste time kwa vitu ambazo zibadilishe maisha yetu. Tujihusishe na mambo ambayo inabadilisha maisha yetu. Tumia simu yako. Ai, tumia simu yako kujijenga, ndugu yangu, dada yangu. Tumia simu yako kujenga, kuleta mabadiliko ya maisha yako. Unatokelezea ukiwa kitu kingine. Tumia simu yako kuleta mabadiliko. Akasema ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sasa ni wewe. So because Abraham is a nation, a great nation. But now, right now, Mungu akimwongelesha is nobody. Ninaomba uelewe Mungu kwa nini anakuongelesha kenye anakuongelesha. Ninaomba uelewe Mungu kwa nini anasema utoke huko, kwa sababu anataka kukufanya kukuwa a great person in business, in life, areas za gani na gani. Sasa zingine elewa Mungu ni kwa nini anakuambia utoke hapo. Abraham, umeelewa ni kwa nini nakwambia utoke huko? Because you are a great nation. Abraham, umeelewa ni kwa nini nimesema nahitaji kukubadilisha? Kwa sababu kuna vile unapaswa kukua. Wapendwa, kuna vile unapaswa kukua. Kuna vile unapaswa kukua. Wangapi wameenda kaburini pasipo kutumia ile maisha?
Imagine kwa mfano, siku ya mwisho uonyeshwe maisha ambayo ulikuwa uishi wapi duniani, si utajichukia? Utaambia Mungu, wacha rudisha, isikuwe mwisho ya dunia, nirudishe kwanza niishi hiyo maisha yangu. Maana wapendwa, kuna maisha tumepangiwa kuishi dunia hii. Nikuulize hiyo swali. Je, maisha unayoishi ni yenye Mungu alikupangia uishi? Ama ni wewe umejipangia? Tutaendelea kesho. Ni wewe umejipangia? Ni wangapi wameenda kaburini kabla hawajakuwa vile Mungu alikuwa amewapangia wakue? How many? How many? Tuchukue mfano wa Absalom. Simama juu tumalize. Absalom si ni damu ya Daudi? Na katika ufalme tunajua ya kwamba ufalme unatambaa kwa familia. So Absalom katika mpango ni kwamba kuna siku utakuwa nani? Lakini sasa akakimbia mbele pia kujipangia nini? Kujipangia maisha. Akakufa kabla ya kukua vile alipaswa kukua, kwa sababu kuna speed alikuwa nayo ya kujipangia maisha. Nasikia leo you surrender your life, wacha Mungu apange maisha yako. And that's why kama kuna kitu unapanga, mkabidhi Mungu ndio aone kama ataifanikisha ama hataifanikisha, kwa sababu kuna maisha ambayo Mungu ako nayo juu yako. Watoto wangu wako kwa nyumba yangu, kuna maisha niko nayo kwao, ndo navurugana na wao sahi kabla hawajatoka kwangu. Kenya kinatuma ninakuwa na wao hapa kwa hapa na kung'ang'ana ni kwa sababu nataka kabla hawajatoka kwangu nimewapatia ile maisha ambao mimi kama mzazi nilitaka watoto wangu wakue, kwa sababu ninajua kuna mahali nafika watafanya nini? Watatoka. Wakitoka kwangu watoke, nimewapatia maisha yao mimi kama baba. Na hii maisha saa zingine nailazimisha, tunavurugana na wao, nawaambia hivi ndio nimepanga. Najaribu kusema kuna maisha ambayo Mungu amepanga juu yako, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Siuache kujipangia, wanza kumwambia Bwana, nataka kuishi maisha ambayo umenipangia, maana mawazo yako sio kama yangu, njia zako si kama zangu. Baba, ninaomba mawazo yako, na kama kuna mpango uko nayo usiutimize, mpatie ndiye ajue kama anatimiza ama. Mimi watoto wangu wawili ni wakubwa. Wakati wa shopping mimi siulizagi mtu unataka nini na nini, namwambiaga nifanyie nini, niandikie, nipatie list. Nanunuaga kila kitu, nanunuaga kila kitu. Wewe unajua watoto wa kisichana, wewe unajua watoto wa kisichana. Msichana yangu form 3 nikienda na shopping yake it will cost me 10,000. Msichana wangu wa grade 8 nikienda na shopping yake inaweza gonga 8,000 na ni day scholar. Wacha hiyo. Sasa wako na sports, si ndio? Wanatoka tu hapo wanaenda KP. List. Hapa tu. Breakfast amekunywa kwa nyumba. Na jioni wanarudi kwa nyumba. Snacks. Hadi tunaenda na snacks. Waambie kama kawaida. Hey, 3,000. Snacks ya 3,000 inaenda wapi na mnaenda tu hapo. So mimi sikatazi mtu kuandika kenye anataka, lakini saa ya kununua nasema hii ni sawa. Ah, hii sasa hiyo hii unapeleka wapi? Hii tunanunua ya nini? Geukia mwenzako mwambie usitimize mipango yako, mpatie Mungu. Na zingine Mungu akiangalia anasema, ai, you don't need this, you want this, you don't need. Mungu ana deal na needs, ha deal na what you want. You know we want everything. You know we want everything, but there is what we need. Nasikia sasa leo nimehubiri na nasikia sasa kufika kwako kwa hii mkutano, unaweza tumia hiyo injili kubadilisha maisha yako. Enda tafakari na uangalie ni nini, tabia gani unatoa kwa maisha yako, maongeo gani, fikra gani, na uangalie ni nani hawa Unafaa kutoka kwa maisha yako, na uangalie ni wapi unafaa kutoka. Utakuja kuniambia ukiomba tu kama maombi kadogo, hiyo kitu inaenda ship. Na kuombea kwa jina la Yesu, na kuombea tu Mungu akuwezeshe kuelewa, akupatie roho ya ufunuo, akupatie roho ya understanding, roho ya knowledge. May you understand this revelation. May you understand what God is speaking about your life. May you understand. Lack of understanding inatuma ya kwamba we miss everything. Enda jipange, enda jipange. Today's message ni Genesis chapter 12 verses 1. Toka, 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 toa, toa, toa. Nataka nikuonyeshe, nataka nikubadilishe, lakini mpaka utoke na utoe. Kwa jina la Yesu sema amen. Chukua tu dakika moja, inua mikono juu, mwambie Mungu napokea hiyo injili, na umwambie Bwana, give me a deeper understanding. Tell him, God, give me a deeper understanding. Give me a deeper revelation, a deeper revelation. Nakosatarakabazina. Baruzi yakapaliza katara bashanda. Likababusha labakasenda rabaro. E Baba, Ubabai, Babai, Shala barabazi katara barabozanda rabarabozi katara baraboza. Shikatari babozanda. Makatala barabozaya katila bozanda. Hiyo keyboard haiwezi imba kwa speaker. Nini mmefanya huko? Oh. Asante Yesu, asante Mungu wa baraka, utukuzwe na uinuliwe kwa kuwa ni mwema. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Basi Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Tukutane tena saa 6 katika jina la Yesu. Tukutane nawe kesho na ubarikiwe. Kuna kitu Mungu anaongea na wewe? Kuna kitu Mungu anaongea na wewe? Mimi nataka nikuambie shida yetu kubwa ni kubebana na vitu ambao tufai kubebana naye, na kukuwa na watu ambao tufai kukuwa na wao, na kuenda maeneo ambayo hatufai kuenda. Enda tatua hizo, utaniambia. Nisikilize, mimi